Bwana mzee wa utopolo mwaka 2023 bwana huu. Wanayanga mnauanza kwa kishindo, au sio?
Sana. Tumewaza barabara na tuko bomba kabisa. 2022 unaona ni jinsi gani watu tulivyowanyanyasa kwenye ligi kuu, na sasa tunakwenda mwaka mpya kufungua mwaka mpya. Na kwa bahati mbaya au nzuri inafika 2023 tunakwenda kwenye kombe la watoto lile. Kwa hiyo 2023 tarehe 1 na hisi kuna kama tarehe ngapi? Tarehe 4 itakuwa siku ya Jumatano. Kwa ule moto ambao tulikuwa tunawapelekea huku kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kutoka 2022, sasa tunaamua kuzipeleka sasa hizi acheche acheche 2023 kule Zanzibar. Moto huu tunawapelekea Wapemba, lazima ajue yahe shehe Yanga yaja shehe yapiga mechi za kimataifa shehe yahe. Subiri utaona siku ya Jumanne, siku ya Jumatano Jumatano tutacheza na KMKM katika uwanja wa Amani. Hakika moto ule ambao tulikuwa tunawaburuza kwenye ligi kuu akina Manula na akina nane na wengineo, zile faulo za kina Aziz Ki mita 200 gwani mizeri. Bwana, zitakuwa tena na pande za Zanzibar kule. Wanakuambia vuka ng'ambo twende ukaone mambo ya mdogo ile ni hatari, unaambia ile inachokonoa makomeo yote, milango sijui kufuli sijui mekaje kaje, ile ukiingiza tu leo ufunguo lazima geti lenyewe hata kama lilikuwa Sorex lazima liachie ndugu yangu.
Funguo.
Kwa tumepeleka ndani ya nani ya Zanzibar.
Funguo na balaa.
Ule ufunguo ni hatari mzee. Yaani ukizungumzia habari ya Aziz Ki, na ndio maana hata ile goli la jana lile ambao walipiga yule Aziz Ki, yaani unaambia katika watu ambao kwenye mipira ya kutenga, mipira iliyokufa, yani mwachie Aziz Ki ni hatari, waga na tesa magolikipa. Na ndio maana hata hawa watoto wa Mudi hawa wanataka kusema goli lenyewe baya, lakini wakikumbuka Aziz Ki huyu huyu kwenye ligi kuu alichomfanya Manula pale, wanabaka na mchungulia tu Aziz Ki, wanakuwa wapole tu, hawezi kuongea chochote. Ukiona mtu bado anapiga kelele juu ya Aziz Ki, huyo mwangalie mara mbili mbili, unaweza kukuta akili kama mbili zimefyatuka. Unajua akili kama mbili zimefyatuka. Kwa wewe hata yani anayemsema Aziz Ki vibaya au akamponda kwa magoli anaopiga ya Old Trafford, yani huyo nitakuwa muangalie mara mbili mbili kwamba huyu akili zake inaonekana hazijatimia.
Sema Aziz Ki.
Unajua akili zikishafyatuka ni sasa na gari bovu ikatoka breki baba. Yani hata kwenye mlima unakuta linarudi yenyewe linaendelea yenyewe, mwisho wa siku unaingia bondeni. Kwa Aziz Ki, na ndio maana yule hata kwenye kutambulisha unaona alikuwa anatambulishwa kimataifa. Yule sio John Bocco ndugu yangu.
Saa ngapi yule?
Alitambulishwa saa 8 ya usiku. Unajua kwa nini alitambulishwa saa 8 ya usiku? Kwa sababu alitambulishwa saa 8 usiku kukiwa kumetulia. Unajua kukiwa kumetulia, malaika wakawa wametulia wanafanya kazi zao. Hata Mwenyezi Mungu kukiwa kumetulia huwaga anafanya kazi barabara.
Nchi imetulia.
Na ndio maana yani unaona watoto, kuku, ng'ombe, mbuzi wote wamelala, ndio huwaga sasa Mungu anafanya kazi barabara. Maana mchana kama vurugu vurugu mara kuku mara, ndio maana unaambiwa hata kwenye sikukuu, unajua kuna sikukuu ya watoto mchana, ile inavyofika usiku inaitwa sikukuu ya watu wazima. Na ndio maana sisi wachezaji wetu asilimia kubwa tulikuwa tunatambulisha usiku, yani ile inaitwa shughuli ya watu wazima, na wenyewe wanajua kabisa shughuli ya kiutu uzima sinaonekana ndugu yangu. Si unaona wengine kwenye ligi kuu huku wanakuja nagusa tu, unaona tangia alivyogusa ile nini, alijifunga na kifurushi kile cha masaa 24. Baada ya hapo tukamgudulia mbali, muulize mpaka sasa hivi yuko wapi. Wanapishana na mdogo wake yule Azam, ile nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya tatu, nafasi ya nne huko. Kwa hiyo wako kule chini, huku juu hawezi kupanda, huku yupo mtu mzima mwenye mtu mzima. Unajua siku zote mtu mzima huwaga kai na watoto, na ndio maana mtu mzima amejitenga, anawaangalia watoto huku chini jinsi wanavyogombea hivi vyumba, na sisi tunawacha waendelee kugombea hivi vyumba huku chini. Huku mtu mzima nikiwa huku juu nikiwa peke yangu nazidi kula upepo. Na ndio maana hata mwaka mpya mtu wa kwanza kuiona mwaka mpya ni mimi, kwa sababu nipo juu, hawa waliokuwepo ndani mpaka ukamgongee mlango kwamba toka nje, mwaka mpya tayari ushafika 2023. Lakini mimi mtu mzima mle mimi nimeona mwaka mpya kitambo. Unaona bana.
Bwana mpo juu pale kileleni wananchi. Wananchi ukiwa mnasema oe.
Nasema na wanabahati, yani wanabahati tunakwenda kwenye kombe hili la Zanzibar hili. Na hili kombe la Zanzibar waende kwamba na heshima. Wakileta jeuri na lile nalo tunabeba. Yaani waende kule, unajua siku zote mtu mzima huwaga gombei chakula na watoto. Unaona bana? Kwa lile kombe lile linaitwa hapa hapa. Kwa sasa kombe lile tumeona juzi juzi serikali ya Zanzibar imeongeza, imefika mpaka dau la milioni 30. Kwa sasa tunakwenda kule na hawa watoto. Sasa wakileta utaratibu ule ambao wanasema kwamba lazima tumheshimu mtu mzima, unaweza kaachia kile kikombe. Lakini siwezi kumwachia huyu Simbilisi, naweza nikamwachia hata mdogo wangu nani yule Singida. Ila wakiwa jeuri nabeba mpaka na lile. Na sasa mimi namtaka kwanza huyu Simbilisi. Maana nilikuwa napiga hesabu zangu mimi kwamba ilikuwa tarehe ya mwanzo kabisa ambapo tulikuwa tunakutana na watoto wa Mudi ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, lakini nimeona juzi tena TFF wamebadilisha ratiba, wametupelekea mpaka mwezi wa 4. Kwa huko mwezi wa 4 mimi na wasati TFF wamekwenda kule ili tutakavyomgaragaza tunakabidhiwa na Bingwa kwa sababu mimi najua huko mwezi wa 4 huko ndo ligi inakwenda kuishia ishia huko. Kwa hiyo sasa wameamua kutupeleka kule ili unaweza kukuta mechi yetu ya mwisho unaweza kukuta na hawa hawa Simbilisi tunamtandika, tunamgaragaza, tunamkunguta, tunachukua na ubingwa kabisa. Kwa hiyo wako vizuri, wako smart, watupeleke mwezi wa 4 kwenye ligi za mwishoni mwishoni huko ndugu yangu.
Mnataka?
Yani mimi Simbilisi namtaka hata sasa hivi. Unaona? Yani hata sasa hivi, yani yule mimi sihitaji hata maandalizi yule. Yani sihitaji hata maandalizi kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia. Sasa hivi wanakwambia oh, Yanga anashinda goli 1, sisi tunashinda goli 8. Kama unaona juzi ameshinda goli. Lakini unapiga mahesabu. Yanga kwanza akakutana na watu na akina nani? Chuo cha mafunzo kile Mtibwa, chuo cha mafunzo kile. Na vijana wengi ambao unaona wanaitumikia timu ya taifa na vilabu vingi vya Tanzania vinasajili wachezaji kule Mtibwa. Unaona mimi nimekutana na chuo cha ufundi wa wachezaji, lakini mwenzangu huyu kaja kukutana, unaweza kukuta wale bwana jela siku ile, unaweza kukuta sio wale askari wa bwana jela, unaweza kukuta wafungwa wale, unaona bana. Kwa hiyo sasa unaona siku mwisho siku kampiga ngapi? Goli 7. Mwisho siku tumekuja kushinda moja, wanatupigia kelele. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba sasa ligi hii imegawanyika. Tena imegawanyika vizuri kabisa. Kwamba sasa hivi kuna ligi ya pointi na kuna ligi ya magoli. Kwa hiyo sasa na wewe tunaambia hawa wenye ligi ya magoli hawa wanaoshinda 7 hawa, tunaambia kwamba sisi tunashinda goli 1 moko moko au 2 au 3, alafu wao washinde goli 7 au 8 hata 10, alafu tuone sasa mwisho wa siku mpaka kufikia msimu huu unaisha unaenda kuhitimishwa, tuone nani bingwa ndani ya nchi hii. Kwa sasa hivi ligi imegawanyika sasa hivi. Kuna ligi ya pointi, kuna ligi ya magoli. Kwa hiyo sisi tupo kwenye ligi ya pointi huku.
Nyinyi mpo wapi?
Sisi tupo kwenye ligi ya pointi, alafu hawa watoto wa Mudi wapo kwenye ligi ya magoli. Sasa tunataka hivyo hivyo.
Wanashindana magoli.
Na wao wanashindana kimagoli.
Wanashindana point.
Tumeona hata mdogo wake yule nani yule Azamu yule jana naye kule kaleta mbwembwe kule naye kashinda 6 kule. Wakati huo kaka yake bi mkubwa juzi kashinda goli 7. Kwa hiyo amepishana goli 1. Kwa hiyo ina maana yule Simbilisi kashinda goli 7-1, huyu Azamu jana kashinda goli 6-1. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale kama ninavyokuelezaga pipa na mfuniko wale, yani wanavyokutana wale pipa na mfuniko, anachokifanya bi mkubwa na anachokifanya bi mdogo. Kwa hiyo sasa hao wote tunaweka kundi moja, na ndio maana nafasi yao wale inajulikana, nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya nne, wanapishana tu kwenye vyumba. Kwa hiyo huku mimi mtu mzima ambao gari ambayo inakwenda kwa spidi ya 120, kama unavyojua gari ikishajazwa mafuta yanaitwa lita 20 inakwenda barabara Iringa masaa 4 tu. Lakini wale wenzetu tunaona sasa hivi kwamba unajua unavyoweka mafuta full tengi, tunategemea gari itembee, lakini wenzetu sasa hivi wanapiga full tengi, lakini wapo kama mashine ya kusaga ile. Yaani unaambia mashine ya kusaga hata ukaijaza mafuta yani mpaka yakajaa mpaka yakamwagika, ukiiwasha baba utaenda Kariakoo, Buza, Mbezi, ukirudi unakuta iko pale pale tena, unaweza ukakuta imeunguruma mpaka mafuta yameisha. Unaona bana? Kwa unaona jinsi gani wale wenzetu sasa, yaani wale kama mashine ya kusaga ndugu yangu.
Wanapiga kelele wako pale pale.
Yaani wale kama mashine ya kusaga. Sasa kama wewe mtu unashinda goli 8, alafu mtu anakuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi, wanakuta huyu anayeshinda goli 1 au 2, unakuta anaongoza ligi. Wewe unashinda goli 7 8, unakuta bado uko nafasi ya 3. Sasa si bora uache tu. Yaani kama ningekuwa mimi, yaani ningekuwa kama ile Yanga, tunashinda goli 7 afu tuongoze ligi. Na kucheza kwenye mbona tungeachana nako. Sasa wewe mtu anashinda goli 1, anaongoza ligi. Mtu anashinda goli 8, uko nafasi ya 4. Sasa wewe uone kama wapo kama mashine ya kusaga. Na
Mzee Utopolo bwana Saido bwana Saido.
bwana, yani bwana, yani unajua nini?
Mzee wa busara yule. Busara zake.
Yani moja kati ya mtu ambaye tunataka, ndio maana na ndio maana bwana mimi sina hata mhao.
Sasa hivi mna mhao.
Na ndio maana ukikumbuka mimi wakati naanza kutamka nilisema kwamba Simbilisi namtaka hata sasa hivi. Nilikuwa namlenga huyo huyo Saido kwa sababu yule Saido ameleta mbwembwe juzi, anasema kaondoka na mpira, afu mwisho siku wale Simbilisi wametupigia kelele wanakuambia kwamba tulimwacha yule tukasema babu, afu mwisho siku aondoka na mpira. Mimi nasema yule amekutana na vilema, alafu sio vilema tu. Unaangalia ule mchezo wakati unachezwa juzi, unajua mtu dakika ya 15 unamlima mtu kwa kadi nyekundu, ina maana wewe unamtoa mchezoni kwa sababu unajua akipungua mtu mmoja katika mpira wa miguu, yani ni pengo kubwa kwelikweli, tena huo mwanya. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata refari wa juzi ile alikuwa ni cha kubanga cha kubanga. Kwa hiyo akaamua sasa kumpa kadi nyekundu. Yani sasa wale bwana jana alivyoona kuna mchezaji mmoja akatoka, kama yani yale mawazo wakawa kama hawapo tena mpirani, yani umewatoa mchezoni kitaalamu inaitwa. Ndio hiyo wakaanza kuwapiga kama wamesimama wale mabwana. Lakini unapiga mahesabu hizi 7 Ambao wameshinda watoto wa Mudi. Hawa bwana Jela walikuwa ngapi? Hawa watoto wa Mudi walikuwa ngapi? Ukipata jibu basi haina haja hata kumpigia mtu kelele. Unaona bana? Kwanza mpaka sasa hivi mimi ambaye namtaka hata huyo huyo Simbilisi mimi namtaka tena Saido namtaka hata sasa hivi tena, sihitaji hata maandalizi. Yaani watu wanishtukizie ghafla, bwana, kuna mechi baina ya watani wa jadi, watoto wa Dar es Salaam Young Africans, watoto wa GSM na watoto wa Uza Juice aka Mudi. Bwana, nakwenda kumkunguta mapema. Kwanza wale bado wana mawazo mpaka sasa hivi. Gari yao mpaka sasa hivi bado ipo Afrikeli pale, imekamatwa, wameichukua wenyewe. Kwa hiyo waenda wakaikomboa kwanza gari yao. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia wanasafiria Costa, wanapanda magari ya Kompalange. Kwa hiyo mimi nakwenda nikiwa sina hata mawazo. Kwanza nakwenda kumkunguta kwamba mimi bingwa wa nchi mpaka sasa hivi hiyo, kwa sababu hata juzi wametupigia kelele. Wanasema kwamba bado pointi 3 waweze kutukuta. Sasa hawajui Yanga kwamba sasa hivi tumekuja na mfumo mpya kwamba ukipunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo wao wakipunguza 3, sisi siku ya pili yake sisi tunachukua 3 zile tunajaza pale. Sasa sijui kama wanaweza kutufikia, kama unapunguza tunajaza, unapunguza tunajaza. Sisi tumekuja na mfumo unasema ukipunguza tunajaza. Na ndio maana walivyokuwa wanasema bado pointi 3, tumejaza tena jana bado pointi 6 ziko pale pale. Na wana bahati, ligi ya Tanzania imesimama, tunakwenda Zanzibar kwenye kombe la watoto. Vinginevyo, yani tulikuwa tunatafuta mechi zetu 4 au 5. Baba, tunatangaza ubingwa wa 2022-2023. Hiyo wataki wasitake Yanga bingwa. Kwa hiyo huyo Saido ambao anatupigia kelele kaondoka na mpira, hiyo mipira huku sisi tushaichukua sana tu. Kwa hiyo mimi huyo Saido, hiyo mwezi wa 4 wasingekuwa wamepeperusha tarehe hiyo, tarehe 20 mwezi wa kwanza, hakika Saido tungemuonyesha kazi na tungemshughulikia barabara ndugu yangu.
Saido anawatamani nyinyi.
Nimesema Saido nasema Saido siku hiyo watamkataa.
Anawatamani.
Juzi walikuwa wanamsifia pale, wanasema Saido karudi ujanani. Alafu Saido mwenyewe wakati anatoka Geita anasema kwamba yeye ndoto zake, yani unajua kweli bwana maskini bwana akishafeli bwana akafeli tu. Saido wakati anasajiliwa kule anasema kwamba zile ndoto zake ambazo alikuwa anataka kuichezea timu ya watoto wa Mudi sasa imetimia. Unaona alivyokuwa muongo. Na wakati alivyokuwa Yanga alikuwa anasema kwamba bila kuitumikia Yanga mimi kimpira bado sijafikia. Sasa leo hii tumembwaga kwa sababu na utovu wa nidhamu, maana yule tulimwacha utovu wa nidhamu kama Faisali. Kwa hiyo anasema kwamba anasema ile ndoto ambao nilikuwa naitamani siku zote kuichezea timu ya watoto wa Mudi sasa imetimia. Lakini ukimwangalia Saido huyo huyo, chezeni waandishi wa habari na mkono wake, mkono wa kulia au kushoto ule, mwangalieni ana kidani gani? Ana kidani cha Yanga. Sasa huyu kama sio ni mnafiki ni nini? Kwa hiyo huyu ni Yanga. Kwa hiyo kule kaenda kuchuma hela. Sasa subiri bwana, kwenye mechi ya mwezi wa 4 watakuja kumkataa pale, atakuja kukutana na watu akina Fernandes, akina Mayele. Bwana, atakuja kumkataa pale. Atakuja kukutana na akina Benzema, atakuja kumkataa. Tulimwacha yule kutokana na utovu wa nidhamu kama Faisali, kama unaona sasa hivi anatuumiza vichwa. Unaona bwana. Kwa huyu namfananisha na Faisali, ndio maana tuliamua kumwacha.
Ushamsikia Bobosi huko?
Bwana, mpaka sasa hivi sajili ambazo zinaendelea kimataifa, Sasa hivi kuna usajili, kuna timu inasajili wachezaji wa ndani na kuna timu inasajili wachezaji wa nje. Mimi sasa hivi wachezaji wa ndani siwalenge kwa sababu mimi na pesa, nipo kimataifa zaidi. Kwa ukiangalia hata nani michuano ya kombe ya shirikisho inaanza kesho kutwa mwezi wa pili, tutaleza mwanzoni kabisa. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi usajili wangu kwamba nilivyoelekeza kwamba nakwenda kwa Saido, nakwenda kwa Miquissone, nakwenda kwa yule ndani walikuwa wanamtaka Simbilisi, unaona. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi usajili wangu ni wa kimataifa kwa sababu mimi na malengo yangu kwenda kubeba la kombe la shirikisho, na ndio maana hawa sasa wanaamua kuelekeza nguvu zao na nina wasiwasi Saido kaja kwa mkopo huku kwa watoto wa Mudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mtu gari yenyewe anashindwa kukomboa, wataenda kumsajili Saido. Huyu amekuja kwa mkopo, na ndio maana hata sasa hivi wanamtaka Faisali kwa udi na uvumba na mali, kwa sababu anayemtaka Faisali sio Azamu. Azamu huyu amewekwa pale kama chambo, lakini anayemtaka Faisali ni hawa Simbilisi. Yaani utake usitake, yaani hiyo amini usiamini, anayemtaka Faisali ni hawa Simbilisi, kwa sababu wakikumbuka Faisali ni moja kati ya striker hatari. Yaani ukimwangalia yule Faisali, yaani unamuona Ronaldo mtupu. Kwa ndo maana unakuta wale sasa wanaamua kumtumia Azamu, enda kachokonoe. Na ndo maana siku ile niliongea pale uwanja Taifa, nilisema Kwamba hawa Azamu wao wanatumiwa kama cha kubanga cha kubanga, wametumwa na watoto wa Mudi, na hii kwa sababu wameangalia kwanza tuna mechi, wana mechi ngumu baina ya Yanga na wao, kwao wanataka tutoe mchezoni kumtaka Faisali ili viongozi, wachezaji, mashabiki tupate ile inaitwa tahamaki kumwaza Faisali, taharuki, ili twende kwenye ule mchezo tulikuwa tunamwaza Faisali, na viongozi wakaligundua lile, wakaona huu mchezo cha kubanga cha kubanga, ngoja kwanza, ngoja tukamalize mchezo, baada ya hapo tutasikilizia Azamu kama kweli ni wao au la.
Taharuki.
Baba, unaona tulivyomkunguta Azamu pale, habari ya Faisali pale zikafanyaje? Zikapukutika. Unaona? Yaani Azamu wenyewe mpaka sasa hivi wanakana kwamba sisi hatumtaki Faisali, na ndio maana Yanga sasa wakaona hamtaki Faisali. Yanga kaandika barua akawa anamtaka yule nani yule? Nani yule?
Kipe Junior.
Kipo Junior wawili pale Azamu.
James Akamini.
Na ndio maana hata yule msemaji wao alisema hizi ndio taratibu ambazo kama mchezaji unamtaka akiwa ndani ya klabu, hizi ndio taratibu ambazo nitakuwa wazifate. Sisi tutakuwa tunamtaka Faisali. Kama Yanga kweli wanawataka wachezaji, sisi tuko tayari tuwagee wachezaji. Na Yanga nao walivyolichungulia, nasikia sasa hivi Yanga sisi tulikuwa tunawatania tu, sisi zetu mbele. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba taratibu zile ambazo walikuwa wanazitaka, walikuwa wanatakiwa wazifuate, kama hizi za Yanga za kuandika barua za kuwataka wale wachezaji wa Azamu, lakini sio ile ya mara ya kwanza ile ya kukurupuka. Tunaona Faisali kachapishwa jezi za Azamu kashatinga, oh mchezaji sijui wapi na sheria hiyo. Sheria ipo sehemu gani? Yani kwanza ilitakiwa kwanza kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara ya 38 kindani ya kifungo nyui, mpaka sasa hivi Azamu itakuwa pigwe faini, itakuwa na yani kwanza itakuwa mpaka hata afungiwe kwa sababu kumtaka mchezaji ambaye yupo kwenye mkataba, tena mkataba wenyewe sio labda miezi 6 au 3, baba miaka 2, huo si msimu mzima wa ligi. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba wale wamekiuka makubaliano ya mikataba yetu ya wachezaji wetu, lakini unaona hata hii sheria yetu hii imeweza kufumba fumba. Tumeona TFF kamati ya masaa 22 77 wameyavumbia, yani hawataki hata kuzungumzia chochote. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba wale Azamu walikuwa mtaki Fei Toto, bali walikuwa wanamtaka Fei Toto ni hawa watoto wa Mudi, unaona. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba soka letu tunaliharibu sisi wenyewe. Sasa acha kwanza twende kwenye kombe lile la miguu ya kuku lile, tukirudi tunakuja kuwasha moto kwenye ligi kuu. Naomba mechi zangu 4. Bwana Faisali, mimi naomba tu viongozi wa Yanga, kama kweli Faisali anang'ang'ana kuondoka, mimi sidhani kama mtu anakaa Oysterbay alafu anang'ang'ana kwenda Vingunguti. Umembembeleza mara ya kwanza, bwana rudi Oysterbay, hataki, rudi Oysterbay, hataki. Baba, haina haja kumbembeleza, mwache aende akamkuta yale alomkuta Domayo, aende kule akamkuta alomkuta Donald Ngoma, aende kule akamkuta alomkuta yule nani yule nani yule, ajibu
Chilwa.
Bwana. Bwana, wako wapi sasa? Wamebaki kaptula tu jamani. Yanga huku ni chuo jamani. Sasa mimi sidhani kama kweli mtu unahama form 4 alafu narudi sasa hatua 3 au 4 unaenda kusoma vidudu. Yaani wameostabi ukakae kiembe mbuzi wapi na wapi. Kwa Faisali kama kayataka mwenyewe, kayakanyaga mwenyewe, wamwacha.
Angalia hela.
Nimekwambia ndugu yangu, angalia na mwenyewe kipaji. Bwana Faisali alikuwa sio.
Tehe.
Ngoja, Faisali kwanza kwa kiwango alichofikia sasa hivi, alikuwa sio mtu wa kutaka tena vilabu vya Tanzania. Yaani yule itakuwa kama kipindi kile walivyokuwa wanamtaka Newcastle. Itakuwa kipindi kile kile tu angeenda kule Newcastle. Sasa kipindi kile kakataa kwenda Newcastle, anataka kwenda Azam. Jamani, huoni kama ni vituko hivi? Kwa hiyo viongozi wa Yanga, huyu kama kaamua mwenyewe, kwa sababu anasema mchezaji kama ameonyesha nia kabisa kutaka kuondoka, ukimng'ang'ania, yani akija kwa anaweza kaa na ukimpeleka uwanjani unaweza kukuta kaanza kucheza ule mpira ambao haueleweki kutokana na nini? Moyo wa kuchezea kile klabu hayupo nao tena. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ameng'ang'ana kwenda Azamu, wewe mwache aende, ili kitakachomkuta kina Domayo, kitakachomkuta cha kina Ajibu na kina Chirwa atajiju mwenyewe, unaona bana. Kwa hiyo usimng'ang'anie, unaona.
Bwana Mzee Utopolo bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Bwana, kwanza na
Umetisha. Ujumbe wako utakuwa wapi watu ujumbe gani?
Nani ujumbe? Mimi nasema ujumbe huu hapa, 2022 tumeiona amani na mshikamano uendelee ndani ya Tanzania yetu, maana Tanzania yetu sisi hatujaumbwa kukimbizana bana. Sisi kama unavyoona nchi yetu hii ya amani, tangia jana tunatembea mpaka usiku wa manane, unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nchi yetu ya amani, upendo na uendelee, tuendelee kudumisha amani. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Yanga naambia twendeni Zanzibar tukaende tukakunguta na wale wa Pemba, tukirudi huku tutafute mechi zetu kama 4. Unaona bana. Kwa hata viongozi nani wa mashabiki wa Yanga naambia wasitishike na hizi goli 8 kama nilivyoeleza hapa. Mimi naitwa Mashaka Kapingo. Sasa hivi sikilizeni mashabiki wa Yanga, sikilizeni hii hapa. Ligi ya Tanzania sasa hivi imegeuka, ina timu ina makundi mawili. Kuna ligi ya pointi na kuna ligi ya magoli. Kwa ligi ya magoli hawa watoto wa Mudi pamoja na Azamu na timu zingine.
Timu ya mapointi, yani kwanza pointi 3, 6, 7, 10, huku ni Yanga. Kwa hiyo sasa hivi twende na hii hapa. Ligi ya Tanzania imegeuka, ligi ya pointi na ligi ya magoli. Wewe mwana Yanga, gonga kifua kwamba timu yetu ya pointi 3 muhimu, ile nyingine ya pointi ya magoli, alafu twende sasa shinda 8, shinda tushinde goli moja moja, goli 2, alafu tuone sasa 2023 nani bingwa atakayenyanyua kopa pale Benjamin Mkapa. Eh bwana, tukutane tena mwezi wa pili au mwezi wa kwanza, siku za mwisho mwishoni. Eh bwana.